Naitwa Karim Boimanda, afisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Nipo hapa kwa lengo la kupashana habari nanyi kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC, mchezo namba 180 kati ya wenyeji Young Africans Sports Club na wageni wao Simba Sports Club, mchezo ambao utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Aprili 20 mwaka 2024 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kama nilivyotangulia kusema, tunajuzana masuala mbalimbali yanayohusu maandalizi na nitakuwa na baadhi ya wadau wa mchezo huo na wao waeleze basi namna gani wamejiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa, dabi ya Kariakoo, mchezo mkubwa kuliko michezo yote ya soka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwanza mkutano, baada ya mkutano huu wa leo tutakuwa na mkutano mwingine kesho ambao ni mkutano maalum wa kiufundi, mkutano ambao makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili watakwenda kuzungumza nanyi wanahabari, watakwenda kuzungumza na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC kuelezea namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Mkutano huo utafuatiwa na siku ya mchezo sasa ambayo ni Aprili 20, ambapo katika siku hiyo kutakuwa na matukio mengi yataanzia asubuhi mapema, muda ambao tutautangaza kama muda wa kufungua mageti, na baada ya hapo basi wale ambao watakuwa wako ndani ya uwanja wataendelea kushuhudia burudani mbalimbali ambazo msingi wake ni kuvuta muda sasa kuelekea saa 11 jioni, muda wa kushuhudia Kariakoo Derby. Baada ya mchezo huo pia makocha pamoja na manahodha watapata nafasi ya kuzungumza tena na vyombo vya habari, nanyi wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC mtapata nafasi ya kushuhudia kile watakachozungumza kupitia vyombo vya habari. Moja kwa moja, baada ya kueleza mtiririko huo wa matukio, nimkaribishe mwakilishi kutoka NBC ambaye ni meneja masoko ambaye anakwenda kuzungumzia namna ambavyo kama mdhamini mkuu wamejiandaa kwenda kushuhudia mchezo huu kama wadhamini, kama mdhamini mkuu wa ligi, lakini pia kama mdau mkuu wa ligi hiyo. Karibu sana Bwana David Raymond, zungumza na wanahabari, waeleze benki ya NBC imefanya jambo gani mpaka sasa na kuelekea mchezo huu mipango iko vipi? Karibu sana.
Asante sana Boimanda. Kama alivyonitambulisha kwa majina, naitwa David Raymond, ni mkuu wa kitengo cha masoko kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, lakini vile vile NBC Championship pamoja na NBC Youth League. Na katika kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, sisi kama NBC wadhamini wakuu tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani kwa kushirikiana na wadau kama TFF. Lakini vile vile ningependa kutumia nafasi hii adhimu kuelezea kidogo kuhusiana na mipango na mikakati ambayo NBC imeshaweza kuifanikisha kwenye maendeleo ya soka nchini na mipango ambayo pia tunayo kuelekea kwenye dabi, lakini vile vile kwenye kumalizika kwa msimu wa ligi mwaka 2023-24. Kwanza kabisa ndugu wanahabari, ningependa kushare na nyinyi kwamba Benki ya Taifa ya Biashara NBC inajivunia kupitia udhamini huu tumeweza kuwezesha ajira zaidi ya 12,000 kwa maana ya ajira za moja kwa moja, lakini ajira za zile ambazo sio za moja kwa moja, lakini vile vile tumewezesha timu zetu kupata miundombinu mbalimbali inayowezesha kushiriki vema kwenye ligi ikiwemo usafiri, kwa maana ya kwamba timu sasa hivi zinapata mikopo ya mabasi na wiki ijayo kuna timu nyingine itakabidhiwa pia basi lake, lakini vile vile bima za afya kwa wachezaji pamoja na maisha pamoja na benchi ya ufundi. Hizi ni vitu ambavyo vinatoka moja kwa moja kutoka kwa mdhamini mkuu. Lakini vile vile kupitia mtandao wetu mpana wa mawakala zaidi ya 16,000 tunawezesha upatikanaji wa tiketi za kuingilia viwanjani kwa urahisi nchi nzima. Hili ni sehemu ambapo naamini mtaalamu wa Ncard atakuja kuelezea kwa kina, lakini kuhusiana na upatikanaji, sisi kama wadhamini wakuu tumeona ni vema kuhakikisha kuna urahisi wa kupata tiketi ili watu waweze kuhudhuria mechi kwa urahisi na uhakika. Lakini vile vile tunajivunia kudhamini ligi ambayo hadi hivi sasa iko kwenye nafasi nzuri, nafasi ya sita kwenye takwimu za ubora.
Na vile vile kuweza kuona timu zetu zikifanya vizuri kimataifa na hata kuelekea kutangaza utalii wa nchi yetu, na tunaona timu pia zinapata mashabiki hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi nchi kama Malawi, Kenya, pale Mombasa, Lubumbashi, timu mbalimbali za Tanzania zinakuwa na mashabiki kutoka kule as well. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kutangaza utalii. Lakini vile vile namna ambavyo ligi inazidi kuwa bora, tunaona hata tunakwenda sasa kuhost AFCON. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho sisi kama wadhamini wakuu tunajivunia kushirikiana na wadau wa TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na wadhamini wengine kufanikisha haya. Lakini katika yote pia tuna zawadi za kila mwezi kwa maana ya wachezaji bora pamoja na kocha bora. Hii yote ni kuweza kuchochea ushindani kwenye soka letu, lakini vile vile kuwatunuku ama kuwazawadia wale ambao wanafanya vizuri. Pamoja na hiyo tuna mikakati mingi zaidi ya kuendelea kuboresha ambayo tutazidi kujuzana kadri tunavyozidi kwenda. Lakini in particular kwenye dabi tuna wasi watu wajongee wafike pale, kwa maana NBC imeandaa burudani za kutosha ili kuwaweza kuwaweka entertained, kuandaa kuja kushuhudia burudani hasa ambayo inatuleta pale uwanja wa Taifa. Asante sana.
Taarifa za muda wa kufunguliwa mageti zinatokana na kikao cha mwisho cha ulinzi na usalama ambacho bado hakijaketi, lakini ni waahidi wapenzi wa ligi kuu ya NBC, wapenzi wa dabi ya Kariakoo, kwenye mkutano wa wanahabari kesho, basi tutakuwa tumeshajua mageti yatafunguliwa saa ngapi, pamoja na taarifa zingine zote ambazo zitatokana na kikao hicho cha kamati ya ulinzi na usalama. Kuhusu Afrika sasa ni debate ambayo inaendelea, na kwa hakika ukiniuliza mimi nitakwambia katika michezo mitatu kabisa bora na mikubwa yenye mvuto na inayozungumzwa zaidi barani Afrika, basi dabi Kariakoo ni mmojawapo. Asante sana, niwatakie maandalizi mema ya mchezo. Kwa wanahabari, tukutane tena kesho kwenye mkutano wa wanahabari hapa, ambapo tutatumia muda huo kuwafikishia taarifa wapenzi wa ligi kuu ya NBC kile ambacho makocha na wachezaji watakuwa wanakwenda kukizungumza kama sehemu ya maandalizi yao ya mchezo huo. Asante sana.